Ndiyo, ilikuwa nasimulia, ilikuwa ni jinsi situation ilivyokuja kuanzia baba kukataa mpaka sasa.
Mhm. Ehe.
So baada ya baba kupelekea kukatwa mguu, kila kitu kiliishia hapo yani.
Mhm.
Kwa sababu alikuwa hawezi kumove kwenda popote, na hiyo ndo ilikuwa chanzo cha kaka yetu kushindwa kuondoka nyumbani. Yeye abaki nyumbani kwa ajili ya kumsaidia baba kwa sababu ni wa kiume.
Okay. Baba.
So situation ilienda hivyo.
Wakati huo mama yuko wapi?
Mama yupo. Mama yupo anamsaidia baba, lakini endapo inatokea labda mama anaenda kanisani, baba ni mtu ambaye yeah.
Au kwenye shughuli zake za zingine za kibinadamu.
Baba inabidi labda asaidiwe kutoka nje hivyo yani. So juzi kulitokea tu shida kwenye familia, bibi yetu alikuwa ni mgonjwa, yuko hapa Dar es Salaam.
Mm.
Ikabidi mama, sisi ni tunakaa Tanga, lakini sisi ni watu wa Bukoba.
Mhm.
Kwa maana hiyo mama ilibidi asafiri kutoka Tanga kuja Dar.
Aha.
Wakati amefika, kaka yetu alitupigia simu ambaye yupo nyumbani.
Mhm.
Alisema kuna taarifa nimezipokea kutoka kwa baba yetu mdogo. Kuna dada anaitwa Salome anamtafuta babake.
Baba.
Kwanza nilishua na posi kwa sababu hatukutegemea, na wazo lilonijia ni kwamba niliwaza tu kuhusu mama yangu, kwa sababu ni mama ambaye kwenye familia kuna zile situation nyingi unazipitia, afu kama ni mtoto wa kike unaona, kwa hiyo unakuta analipokeaje, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, kuna situation hizo hata kwenye mahusiano hivi sasa anajisikiaje?
Mhm. Wow. Mm. Za kibinadamu eh.
Ikanibidi nirudi ndani, maana alikuwa nje. Nikamuuliza, mama, umepokea hizo taarifa? Alikaa kimya, hakuongea, alafu baadaye akacheka.
Hakuongea chochote. Mhm.
Akasema nililijua hili linakuja, kwa hiyo hamna budi kulipokea, ila ngoja kwanza tusikilize story ya pili, upande wa pili wa story ikoje.
Kumpokea. Upande wa pili. Mm.
So kakaangu nikamwambia naomba namba za huyo dada. Akaniambia inasemekana miaka 25. Nikapiga miaka 25 kwa haraka haraka. Nikasema kwa hiyo alizaliwa katikati ya kakaangu na mimi.
Mm.
Nikasema naomba namba, nikampigia. Wakati ule niliuvaa uhusika wa mama.
Ah, yaani ukutaka kumuhusisha mama na kitu chochote. Ehe.
Nilimwambia mama, kwa sababu nilipiga kwenye simu yangu nikampa mama, lakini mama alikuwa anaongea na sita.
Mm.
Nikamwambia mama, nipe mimi hiyo simu.
Ukauvaa ujasiri.
Akaniambia mimi si ndo mamako? Nikamwambia mama, ngoja mimi niongee. Nikakaa, akakaa pembeni, nikaanza kuongea naye, nikamhoji mamako anaitwa nani, wewe unaishi wapi? Akaniambia sasa hivi naishi Bagamoyo.
Mm.
Nikamwambia mwanzo ulikuwa unakaa wapi? Akaniambia nilikuwa nakaa Mbagala, lakini sasa hivi nimehamia huku Bagamoyo kwa muda.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaniuliza kwanza wewe nani? Nikamwambia mimi ni mama yako.
Ehe.
Nikamwambia mimi ni mama yake na Majura, kijana ulioongea naye, kwa sababu kaka yetu anatumia nyumbani jina la baba.
Majura. Mhm.
Na nyumbani kwetu baba yetu ni maarufu sana. It means ukishuka tu kwenye kituo cha basi ni barabara kama unaelekea JKT Mgambo.
Okay. Hapo Tanga.
Kwa sababu baba yetu alikuwa mwanajeshi, alinunua tu kiwanja nje ya kambi ya jeshi.
Ah.
Kwa hiyo ukishuka tu ukasema nataka nipelekwe kwa mzee Majura, yaani unapelekwa hadi mlangoni kwa sababu anajulikana.
Okay. Mhm.
Nikamwambia unaongea na mama yake na Majura, kijana uliokuwa unaongea naye. Akasema sawa. Nikamuuliza anaitwa nani, akasema anaitwa Salome. Nikamwambia sasa hebu nipe story yako, kwa sababu sio rahisi kupokea, mimi ni mama.
Mhm.
Akasema ni kweli. Akanielezea. Mama yuko pembeni amenyamaza.
Umeweka loudspeaker hapo ama ilikuwa?
Nimeweka loudspeaker, mama anasikia.
Anasikia. Mhm.
Mama akawa anaguna, sema wanaume.
Mhm.
Lakini anavaa tu ule ujasiri kuonesha kwamba asioneshe kwamba ni dhaifu.
Mm.
Lakini kwa wakati ule amelipokea, lakini anaumia.
Kwa sababu kwenye uhalisia tu wa nje anaonekana. Nikamuuliza pale, kwa hiyo ilikuwaje? Nikasema mimi situation ni hii, mamangu alifariki 2020, lakini hapo nyuma alishanielezea kwamba baba yako anaitwa Majura. Lakini sikutaka kuendelea mahusiano naye kwa sababu alikuwa tayari ana familia na alikuwa tayari ana watoto.
Huyo ndo mwanaume.
Na ni kweli wakati huo tayari baba alikuwa na familia na alikuwa na watoto watano.
Okay.
Kwa maana hiyo kama Salome alikuwa anazaliwa tayari mimi nimeshazaliwa.
Ushazaliwa.
Na wakati huo mama yangu alikuwa ni mjamzito wa
Wa Majura sasa.
Ehe, I mean mtoto mdogo wangu wa mwisho. Wakati huo sasa hapo tunaongea, ikabidi nimwelezee tu situation ya kweli kwamba sisi nyumbani tuko watu sita, watoto sita. Watoto wa kike tuko watano, I mean tuko wanne na wa kiume wawili.
Wanne.
Akasema sawa.
Au wote sita ni mama mmoja baba mmoja?
Yeah, ni baba, mama, no, actually kusema ukweli kwa sababu ni kipindi cha uwazi. Kabla ya mama yetu kuolewa, baba yetu alishakuaga na mahusiano, lakini yule mama alifariki. Alikuwa tayari ana mtoto mmoja wa kike.
Okay, na huyu mtoto wa kike mko naye hapo?
Tuko naye, kwa hiyo alilelewa na mama tangu ni mdogo.
Mpeni hongera kwanza mama.
Kwa hiyo ilinibidi nimuelezee. Baada ya kumuelezea akasema kwa hiyo tunafanya, nikamwambia mimi ni mama. Hii imekuwa ni ghafla, mimi niko mbali na mji wangu. Nikirudi nitaliwasilisha kwa mama, I mean kwa mume wangu, tutaongea. Ni mtoto anaongea ndani ya sura ya mama. Kwa hiyo nikamwambia nikirudi nitaongea na mume wangu ambaye ni baba yako.
Sasa ngoja tu hapo msikilize, kuna unajua uelewa huwa tumetofautiana eh? Yaani hapo unavyozungumza kuna msikilizaji anahisi ni kwamba msikilizaji kwamba huyu binti aliuvaa uhusika wa mama yake kuongea na Salome, ambaye Salome huyu yeye ni mdogo wake, lakini alivaa uhusika kama ni mama Salome, akajua anaongea na mama yake.
Kwa mama yake
Ehe. Ulivyovaa uhusika wa mama ukaongeaje?
Nikamwambia niko mbali na nyumbani kwangu. Nikirudi nitaongea na mume ambaye ni babako. Akikubali kwa maelezo uliyoyatoa, tutapanga siku ya kukutana kama familia, watoto wote tuwepo. Basi tukukaribishe kwenye familia, kwa sababu kwa maelezo aliyokuwa anayatoa ni sahihi. Kwa maana baada ya kukata simu ilibidi nimuulize mama. Akasema watu wote aliyokuwa anawaelezea kwamba ni mashahidi, wengine walikuwa ni wanajeshi marafiki za baba, baadhi yao mama alikuwa anawafahamu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupinga, kwa maana hata jina alilopewa Salome ni jina la bibi, yani bibi yangu mzaa mama, mama yake.
Ngoja ikae vizuri. Yaani jina la bibi yako wewe mzaa mama?
Ehe, ya, no, yani Ya, babangu, mama yake, mama yake.
Mzaa baba?
Bibi yake na baba.
Ehe. Kwa maana hiyo Salome kwa historia aliyonipa mimi kama mama, alinipea story kwamba alipewa jina na mama yake, kwa maana mama yake wakati huo baada ya kujua kwamba baba ana familia aliondoka. Baada ya kuondoka akailea ile mimba mpaka ikakua, akajifungua. Baada ya kujifungua akampa jina. Lile jina likawa limesumbua, I think ni imani, likawa limesumbua, akawa hanyonyi wala afumbui macho. So akawasiliana na baba yangu. Baada ya kuwasiliana na baba yangu akamwambia jina limesumbua, akamwambia hilo ni lazima jina lisumbue, mrudishe mtoto kwangu. Wakaenda wakakutana Musoma. Baada ya kukutana Musoma akampa jina la Salome.
Okay.
Baada ya kumpa hilo jina ndo kila kitu kikawa kiko sawa. Lakini historia ya hilo jina la Salome, mimi mwenyewe nimelisi jina la bibi yangu.
La Salome.
Hapana, la nyumbani.
jina La nyumbani.
Bibi alikuwa na majina mawili. Kila mtoto wa Kihaya na majina mawili. Jina la bibi yangu alikuwa anaitwa Nsheka, kwamba ni mtu mwenye furaha na cheka. Jina la pili lilikuwa ni Salome. Kwa maana kwa sababu mimi na Salome tulikuwa tunafatana, majina haya yaligawanywa mara mbili.
Mimi nilipewa moja na Salome alipewa moja. Kuanzia hapo ndo ikawa iko sawa, kwa maana hakukuwa na kusumbua wala nini, na ndio chanzo mara ya pili baba alipewa hii picha. Kuanzia hapo Salome hajawahi kuonana na baba wala kuonana na upande wetu tena.
Sasa mpaka leo kufika hapa na mmekuja pamoja, mlionana vipi?
Sijui, mimi naweza kubase tu kwenye upande tu wa imani. Mimi sikuwahi kumjua Salome. Sikuwahi kujua kwamba nitakuja kuwa na wadogo wawili. Kwa sababu mimi na mdogo wangu ni watu ambao tunafatana. Nikisimama naye mimi ndo naonekana ni mdogo kwa sababu yeye ni mrefu. Kwa hiyo nilipokuja kuambiwa, na sikutakaga kuja kuwa na dada mbele. Kwa hiyo alivyoniambia mimi na miaka 23 nikasema yes.
Kwa taka wewe bado uendelee kubeba udada.
Yeah, so akasema mimi na miaka 23 nikamwambia ni sawa. Tukaongea, tukawa tuna chati. Ni connection ambayo inakuwaga hapo kwa sababu watoto wa Mzee Majura kuna ile ukaribu na kujaga tu automatically. Kwa hiyo ilikuja tu ghafla na watu wengine kwenye familia tulipokea. Ni ile kuchat. Kwa hiyo inakuwaje sasa hivi tuko wa saba. Tunafanyaje? Japokuwa dada yetu wa kwanza imekuwa ngumu sana kukubali. Yaani ni ngumu, lakini mwisho tunamwambia yametokea, yametokea, hamna cha kupinga. Kama ni uthibitisho upo, kwa sababu mwisho wa siku baba naye alikuja akakubali. Na aliongea na Salome, alimuuliza tu wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Salome, mama yako ni Joyce. Baba akacheka. Baada ya kucheka labda ni kwamba sijui ni ugonjwa, lakini anasema mbona umekuwa mweusi? Mbona umebadilika? Sema ni kukua, ni stage hizo za kukua, mtu anabadilika.
Okay, yani sasa mimi nataka kujua kwamba we umetoka Tanga sasa?
Hapana, mimi naishi Dar es Salaam.
Ah, unaishi Dar.
Mimi naishi hapa Dar es Salaam. Na ndo nimekuwa wa kwanza kukutana na Salome.
Okay. Sasa baada hapa mmepanga vipi kusafiri kumpeleka Tanga kwenda kwenye familia?
Mama alirudi siku ya Jumapili nyumbani. Siku hiyo ndio ilikuwa alifikiria jinsi gani ya kumwambia baba. Wakati huo baba tayari alikuwa kashapata hizo taarifa. Kwa hiyo baba ndio alikuwa wa kwanza kulisema. Ili liko hivi, limeshatokea na ni kweli Salome ni mtoto wangu. Mama akasema, lakini si tulikuuliza ukakataa. Akasema nilisahau.
Mwanaume huwa akubali.
Kwa nini hakubali?
Mwanaume mwanaume hata umfumanie hapo.
Anasahau wakati anapita.
Na akikubali ujue kuna shida. Mnaanza kuulizana.
Mwanaume hata umfumanie hapo.
Nakwambia mume akosea alafu akubali hapo hapo aseme ndio nimefanya, mnaanza kuanza kuulizana kuna nini kinaendelea.
Kabisa. Salome, hongera kwanza kwa kupata ndugu zako.
Nashukuru.
Tumezungumza mambo mengi sana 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 sana. Lakini pia kuna kipo cha kujifunza kwa Watanzania ambao mnaosikiliza. Na Salome leo asingepewa histori nzima ya baba.
Na familia yake.
Sidhani, yes, na maana hata kama kulikuwa na tofauti, lakini mama alikuwa yuko tayari kumwelezea ndugu, marafiki wa baba yako. Kama asingeweza kuelezea, sidhani kama Salome leo hii angeweza kuungana pamoja na ndugu zake.
Lakini pia nilichojifunza mimi kwamba mama yake na Salome alikuwa mtu mzuri. Kile kitendo cha kujua kwamba mtu fulani ana familia alafu uondoke na mimba uende ukaendelee na maisha yako. Sijui kwa sasa hivi kama ingekuwa rahisi. Watu wanapambana tena na wanaleta ukorofi kwenye familia. Pengine tayari mngekuwa mmeshamjua mama yake Salome.
Wanatafuta hadi namba.
Yaani wangemkomesha mama yake na huyo. Na kwa hiyo mimi naona hicho kitu ni kizuri sana. Ile kitu kwamba mtu unajua kwamba ni familia ya mtu, ana watoto wake, lakini pia unakuwa kama una waheshimu, ni jambo zuri sana.
Aliheshimu familia.
Aliheshimu. Na ndio maana akaamua kuendelea na maisha yake mengine. Lakini wakati huo akaamua kumwekea mtoto wake kwamba akampa historia yote kwamba babako ni fulani fulani, ila yeye akaamua kwamba mimi kuanzia hapa haya mahusiano yaishie hapa. Ni jambo zuri sana.
Salome, una lipi la kuambia Watanzania sasa ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Mimi cha kuambia Watanzania wenzangu na washauri Wasikate tamaa. Mungu yupo kweli. Na kingine cha kuwashauri pia, ukiwa na tatizo usisite kumwambia mtu. Ina maana unavyomwambia mtu atajua namna ya kukusaidia. Unavokaa na lile jambo moyoni mwako, hamna kitu utakachoweza.
Okay, lini umepanga kwenda kumwona baba na kukutana na familia nzima?
Mimi nimepanga kwenda Ijumaa.
Ijumaa ya wiki hii.
Ijumaa ina maana kesho kutwa.
Ya kesho kutwa.
Hatari.
Okay, naomba tuletee mume wake na Salome.
Anakuja na ni shemeji eh?
Shemeji, Ijumaa ya kesho kutwa.
Mchango wake ni upi kuhakikisha naye baba anapatikana?
Na dada mkubwa utaungana na Salome?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa tumepanga. Salome, she's very very excited kuiona, kumwona Mzee Majura, baba yake, baba yetu.
Na kwa hiyo
Tulikuwa tumepanga maybe wiki 2 mbele, kwa sababu hatutaweza kukutana familia nzima, kwa sababu watoto tuko tofauti. Kuna ambao wako Mwanza, kuna ambao wako Zanzibar na kuna ambao tuko hapa. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga baada ya kusema ni nini kimejiri, kwa sababu kabla hata ya kupanga nini, yani kutoa maamuzi, tayari kama watoto tulikuwa tushatoa maamuzi. Salome ni mdogo wetu, Salome ni ndugu yetu, hakuna kupinga. Kwa hiyo tulisema tu baada labda ya wiki 2 au wiki 3 mbele, kila mtu angalie ni jinsi gani itakuwa ili twende nyumbani. Lakini kwa taarifa ambazo nilizipata jana kutoka kwa mama, Salome aliwasiliana na baba akasema ataenda Ijumaa. Na kwa sababu anaenda Ijumaa, anaenda kwa ajili ya kupajua nyumbani, kuongea na baba, then maybe
Wakati mwingine tapanga
wakati mwingine tutaenda kama familia.
Okay. Na dada mkubwa ambaye alikuwa sasa ameafiki?
Mwisho wa siku ni kukubali tu. Kwa sababu tulimuonesha na uthibitisho kwamba iko hivi na hii picha yeye mwenyewe alishawahi ionaga, na tulimwambia huenda, kwa sababu baba tangu anaumwa kuna ile doubt kwamba kufa, sijui ndo nakufa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hebu njoeni wote. Kwa hiyo kuna kipindi ifika mwezi wa 12 wote mnaenda nyumbani. Mkifika anasema sasa sehemu hii mtachukua, sehemu hii mtachukua, wewe na kanaambia hapana baba, huwezi jua mwisho wa siku kuna upande mwingine, labda kuna mtoto mwingine, tuambie tu. Akawa anakataa. So alivyokuja imekuwa ni rahisi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna jambo baya lililotokea, limetokea lililo jema baba akiwepo.
Ni vizuri zaidi.
Yeah.
Shemeji, habari?
Salama.
Mwite baba mkwe. Mwite baba mkwe, naomba. Kwa mapenzi ya Mungu mwite baba mkwe.
Baba mkwe.
Naam mama.
Karibu sana.
Asante.
Kwako hili jambo umelipokeaje?
Ya mimi nipende kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu alijaza kitu ndani ya tumbo langu, ikaja kwenye roho ikasema lipokee swala la mkeo. Nikalibeba toka nilivyojua uhusiano wangu mimi na yeye. Akaniambia sina baba yangu, siwahi kumuona, niliwahi kumtafuta sana. Ananiambia vile mimi rohoni nasikia uchungu, nasema kwa nini hana baba? Basi nikalibeba, nikapambana nalo miaka mingi huko Dar es Salaam, tuko na Kambagala, lakini namwambia iko siku, iko siku, hii ni ahadi yangu kwako, nitalitimiza. Naongea vile najua nyuma yangu kuna mwamba ambaye ni kaka yangu, kwa hiyo najua nitafanyaje, tutafika tu lengo la kumpata baba mkwe. Na mimi na enjoy nikiwa na baba mkwe, nitampata wapi?
Kabisa.
Basi sikukata tamaa, ni marufuku sisi kwetu kukata tamaa. Ukikata tamaa kwetu unafukuzwa kabisa, unaonekana kama ni mkosi. Basi nikapambana, nikamwambia mke wangu, baba yupo. Hivi unaamini baba yupo? Akaniambia muongo. Nikamwambia amini baba yupo, na hivi unavyokwenda unakwenda kumpata baba yako. Nikamwambia mimi sio nabii, ila namwamini Mungu ninayemtumikia kwamba hajawahi kukosea na hajawahi kuleta sauti ya uongo kwenye roho yangu ya masikio ya ndani, hajawahi kukosea. Kwa hiyo ilipofika tamati kwamba anakwenda redioni, nikasema hapa ndipo penyewe. Amekwenda redioni, Mungu amefanya kutenda muujiza, ametoka tu redioni. Kwanza yuko redioni, baba mdogo ndio anasikiliza kipindi kile. Angalia Mungu alivyokuwa ajabu.
Mungu alikuwa ajabu.
Mungu yupo kweli. Anatoka redioni, baba mkubwa huyu hapa.
Anapiga simu, anamuelezea kweli ni mtoto wa kwetu. Basi mimi kama mume wa Salome nimelipokea kwa mikono miwili, lakini ndani ya moyo wangu tayari nilishalipokea hili. Nilitaka tu majibu ya confirm. Kwa hiyo nimekuja kuconfirm kweli Mungu yupo na tumtumikie Mungu. Ni marufuku kukata tamaa kwa Mtanzania wa aina yoyote. Unajua unapumua, unatembea. Ni marufuku kukata tamaa.
Kabisa.
Hili ni kosa kubwa.
Kwa hiyo umejipanga vipi sasa kwenda kwa baba mkwe?
Ya, kwa sasa hivi ni haraka haraka, kwanza nimfikishe mke wangu kwa baba yake mzazi. Alafu kama alivyosema shemeji yangu, tutakaa sasa tupange sasa, jamani, sisi Wachaga tunaenda nyumbani mwezi wa 12, lakini kwa hii sasa mwezi wa 12 inabidi niende kwa baba mkwe kwanza tukatafute ndafu.
Kabisa.
Yeah.
Pale inabidi ng'ombe patambikwe.
Yeah.
Ng'ombe pale inabidi achinjwe.
Lazima.
Matambiko yafanyike.
Kabisa. Hii tunampeleka tu template kwamba umemwona nyumbani, umepaona nyumbani, tuondoke. Kwa hiyo tutakaa na mashemeji na mabwashe tuone sasa tunakwenda nyumbani.
Nashukuru sana. Salome, una lipi la kuwajuza ndugu zako, mmoja wapo ambaye yuko hapa na imani Bongo FM inafika Tanzania nzima. Baba mkubwa anasikia huko, baba mdogo anasikia, na wengine wa Tanzania wengine ambao wana changamoto kama yako, hawajui mama zao, hawajui baba zao. Lakini tuanze kwa ndugu zako kwanza, na ambao na imani saizi wanasikiliza.
Kwa ndugu zangu kwanza mimi pia nawashukuru. Na pia mama ni mshukuru, maana hili sio jambo jepesi, ni jambo gumu kupokea. Kalipokea na tumewasiliana naye vizuri tu, hajatia kinyongo chochote. Na namshukuru pia kwa kunikaribisha nyumbani. Nimepanga nitaenda hiyo Ijumaa nitafika nyumbani. Namshukuru sana sana kwa kunipokea. Na yeye ndo alinihadisia kidogo ile hadithi kwamba picha ipo na kuna picha zingine tumeangalia nyuma yake umeandikwa jina lako. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha nyumbani, karibu.
Na picha ndio hiyo, alafu Mungu bwana fundi. Akukubadilisha sura. Unajua wakati mwingine dada Salome, dada yake na Salome, sikuiti jina lako, nakuita dada yake na Salome. Unajua Mungu naye kaboba. Mungu mjanja angekubadilisha sura kidogo tu.
Sisi tunasema kila linalokuja duniani lina makusudio yake.
Ndio.
Na inawezekana kabisa alijua baadaye hawa watu watapotezana. Huyu atampata vipi? Kwa sababu tunafahamu tulio wengi. Inawezekana hata huyu dogo nani yuko nje, inawezekana kabla hajafika hapa zilishapita sura kama tatu hivi. Yaani mtoto anaweza kazaliwa leo akafanya Mariam, kesho akafanya fulani, baada ya muda afu baadaye kuna sura inakuja inakaa imekaa. Sasa toka sura ile mpaka leo Mungu fundi
sana.
Na sio fundi matofali.
Wala sio fundi viatu.
Mungu engineer. Jamani sisi tunawashukuru sana. Lakini dada wa Salome, na wewe unalipi? Kwa sababu inawezekana nasema siku moja nikipata nafasi ya kwenda kuzungumza kwenye radio, hili swala nitalizungumza kwa mapana zaidi kutoka kwa baadhi ya kina baba, kina mama, na kuna watu wanapitia changamoto za namna hii.
Kweli. Kitu ambacho naweza kusema, naweza tu kuvaa uhusika wa mwanamke. Kwa sababu ni ngumu kuipokea familia ambayo haijatoka kwenye viungo vyako.
Ni kweli.
Na ni ngumu kumlea mtoto ambaye si wa kwako. Inahitaji ujasiri sana. Na kwa mwanaume au kwa baba, kama unajua kweli una mtoto nje, ni bora kuijulisha familia yako mapema, kwa sababu hamna kitu kinachomuumiza mwanadamu au kinachomuumiza mwanamke kama kufahamu kwamba ulifanya makosa na uka act kama uko perfect.
Ni neno kubwa sana.
Nina swali la mwisho kwa dadake Salome.
Ndiyo.
Una familia?
Hapana, sina familia.
Sawa, una familia.
Ndiyo.
Mimi najua unakula kama wanavyokula wengine.
Ndiyo.
Unakaa jikoni?
Ndiyo.
Unapika?
Ndiyo.
Huwa unatumia nishati gani kupika?
Gesi.
Asante.
Anapika kijanja.
Asante.
Anapika kijanja.
Anapika kijanja na yeye ni mjanja.
Anapika kijanja.
Na yeye ni mjanja, amesanuka.
Amesanuka.
Jamani tunawashukuru sana.
Asante.
Salome hongera.
Asante.
Dada wa Salome pia hongera.
Naweza kuongea kitu.
Karibu sana. Huu uwanja ni wako. Hata ukiniambia tunakwenda mpaka saa 8. Leo hii.
Napenda kuwashukuru Bongo FM kwa sababu mmekuwa njia ya sisi kuungana tena kama familia.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Huenda kama si nyie tusingemfahamu Salome kwa sababu tayari alikuwa ameshakata tamaa cha kwanza, na pia napenda kumshukuru mume wake kwa sababu amekuwa ni chachu ya yeye kuitafuta familia.
Kabisa. Kabisa.
Na kingine napenda kumsamehe baba yangu.
Asante.
Wow.
Alafu unajua leo ni siku ya furaha eh?
Tumefurahi.
Turudiane.
DJ Kisi. Atuondoke hivi hivi. DJ Kisi.
Yupo kuna DJ Sadi.
DJ Sadi. Atuondoke hivi hivi leo ni siku.
Yaani tumachozi kwa tunatoka tunakumbuka leo atakiwa kufurahi.
Leo ni siku ya furaha. Naomba labda msimame mlikumbatiana Salome na dadake. Naomba
Tulikumbatiana pale lakini sio mbaya. Tunakumbatiana tena.
tena. Kwa Salome amepata dada.
Ana madada, sio pata dada tu.
Nimepata dada. Nina madada.
Nimepata madada ana kaka akamkumbatia dada mwenyewe mdogo mdogo, mkumbatie dada yako.
Kama yeye mwenyewe si umeona?
Mungu ni mwema.
Jamani, wow, Mungu ni mwema.
Asanteni sana.
Lakini angalizo, kuna namba. Kuna namba zingine zinapiga simu zinasumbua. Bwana anakwambia yani mtu unapopata changamoto vile. Nilivyotoka mara kwanza wengine walichukua namba kutaka mahusiano. Yaani wanapiga simu hata saa 8 za usiku.
Na tulisema hapa, na
Tawapeleka polisi.
Ndio.
tulisema kabisa kwamba ni mke wa mtu.
Walipiga simu, yani bado mpaka sasa hivi simu yani zinapigwa.
Watakusumbua. Kwanza nikwambie pole, lakini itaisha hiyo hali taratibu.
Yeah.
Wengine utapiga simu atakutumia lugha ambazo sio nzuri.
Sio nzuri, ni kweli.
Lazima ukubaliane kwa sababu unajua binadamu tumetofautiana kwenye uelewa.
Yeah.
Ndio.
Ehe, uelewa mimi ninaweza nikasema hii nguo hapa ni brown, mwingine akasema ni nyeusi, mwingine akasema ni kama unaona macho hayajui rangi, kuna mwingine macho yake hayajui rangi.
Akasema nyeusi, nyekundu.
Kwa hiyo na binadamu tumetofautiana katika uelewa. Pole kwa hilo.
Asante. Nitakabiliana nalo.
Tumefika ahe, dunia mpya ahe, fungua fursa, fursa, fursa kwa mamlaka ya dunia mpya, kwa taarifa tutawashika, hamtoanguka. Popote ulipo twawafikia, iwe mtoto malkia, dunia mpya yawasikia, oh, yawasikia. Kwa changamoto furaha pia, singi michongo kuwainua, dunia mpya imewafikia, oh, imewafikia. Nasema Bongo FM, Bongo FM, Bongo FM, wakina mama Bongo FM,
Asante sana Bongo FM na popote pale ulipo, ni kijora hiki na tunaendelea kama kawaida yetu katika upande mwingine kabisa, lakini tuendelee kukumbusha uweze kutuma ujumbe wako na tuendelee kusoma hapa. Karibu sana Aziza. Hadija.
Naitwa Hadija Mlacha.
Hadija Mlacha.
Kawaka.
Mwenye mlacha zake mingi sana.
Kawaka.
Mwisho nipewe vingine
ambavyo vya kutokea puani.
Bwana, naomba nijiwahi. Huyu anasema anampongeza sana bwana wa Salome kwa kumtia moyo mke wake mpaka amempata baba yake.
Safi, safi.
Lakini Adidani Musa kutoka Kamuli Kiero anasema usikate tamaa kwenye maisha yako, maana Salome angekata tamaa asingemjua baba yake mzazi.
Safi.
Kabisa.
Na ndugu zake pia.
Anaitwa Naiko au Bwana Kalanga kutoka Ilungusha anasema tuwe wazi kwa ndugu zetu kama hatuna watoto nje ya ndoa. Hata kama umeshindwa kuambia, hata kumwambia mke wako, basi umwambie ndugu yako yoyote
Ndugu yako. Hadija, mimi na goli offside kule.
Kabisa, tunaficha siri za kina kaka zetu.
Ikitokea kutokea, yani unajua wanaokuja kuhangaika ama kupata shida ni hao watoto.
Ni watoto.
Kabisa, kabisa.
sio wewe, sio huyo mama ambaye umemficha. Mseme.
Sawa sawa.
Seme.
Kijukuu cha Tibiange yupo Kabale kama Gambo anasema anampa hongera sana dada Salome kwa kumpata baba yake, lakini na kuwapata ndugu zake. Hongera sana jamani, kijukuu cha Tibiange huyo. Haya, anaitwa Masaka kutoka Chitunja. Ni hivyo kweli, kaandika chi mbili nja. Chitunja Manyoni anasema anatupata kwa uzuri kabisa na tunamkosha kweli kweli. Sawa.
Kaandika chi afu mbili afu njaa. Basi nayo soma chi mbili njaa.
Umeeleweka.
Chimbilinja.
Umeamua Chimbilinja.
Ni chimbilinja. Kama ndaki sikulazimishi. Hiyo ni chimbilinja.
Du. Haya. Anasema niliwamisi sana Damamu kila nikifungua Kijora siwapati. Lakini anasema Alisema sasambu.
Kijora gani unachofungua wewe? Hiyo radio nyingine hiyo. Sio sisi hao.
Kuna misiko huko.
Kwanza si hatuwajui.
Amenichosha. Haya, anaitwa Abdalla Ngonyani anasema anatupata vizuri hapa studio, shukran sana. Anasema hongera sana kwa kumpata baba yako ambaye hujamuona hadi sasa. Hadi Ijumaa Mungu akipenda utamuona. Mimi ni Omari Ngulungu wa Kililima Kilwa, shukran sana.
Safi.
Lakini anaitwa Jocelyn Nasbi anasema kipindi chako cha usiku na maswali nimeandaa, nitataka unisaidie. Maswali tena
Hapa hapa dunia hii.
Haya. Haya, shukran sana. Anaitwa anasema Mungu azidishe upendo zaidi na ninampongeza sana. Anasema anapongeza sana redio yetu. Anasema Mungu awabariki, nimefurahi sana.
Amen.
Anaitwa Rose Saoke wa Kahama, Tanzania. Bwana, hii ni kukumbushe tu msikilizaji kwamba hii ni Bongo FM, kipindi ni Kijora, na humu ndani yupo Mariam wa Migomba, yupo Mohamed Kaboba ni mjomba wa dunia huyu, lakini pia yupo Aziza Ali pamoja na mimi Hadija Mlacha, kwa sababu kuna mtu kaongea kauli za kitu hapa, imebidi nimjibu kwa namna hiyo. Haya, sawa. Anaitwa Oswald. Message ya Oswald imekimbia. Haya. Anaitwa Oswald Mwasonge akiwa mtaa wa Iswelo Iponjola. Anasema nampa pole sana Salome Majura kwa hayo yaliyomkuta kuhusu kumtafuta baba yake.
Kwa sasa ni kumpa hongera.
Babake ameshampata. Sasa hivi ni kumpa hongera. Sawa sawa.
Ni time ya kuchill. Ni time ya kuchill. Kuchill na mastori ya runingani.
Lights, camera, action.
Ni time ya kuchill. Ni time ya kuchill. Kuchill na mastori ya runingani.
Lights, camera, action.
Ni time ya kisofa.
Ni muda wa kisofa sasa. Tupo nawe mpaka pale saa 8 kamili za mchana. Sasa Kaboba, Bi Hadija Mlacha, msikilizaji, kuna kitu nataka tukiweke sawa hapa. Hivi ni sawa kwa wanandoa kuishi ukweni?
Kwani shida iko wapi? Kwani shida iko wapi? Kwani shida iko wapi mtu kuishi ukweni? Unajua?
Kabla hujaongea.
Haya, ongea wewe.
Nimeamua tu nicheke.
Unaweza kuwa na mfano.
Inawezekana mfano.
Mwenzio anataka nafasi ya kucheka tu.
Au huyu kacheka, huyu kacheka ana mfano.
Ukweli.
Endelea afu mimi nitaongea.
Mariamu wa Migomba, mami originali, uliyezaliwa asubuhi kana na risala kitovu chako katubariki
Oh.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
na karudi. Nakwambia hivi ukweni. Labda Hadija.
Mi mwema, wewe una matashtiti, patakushinda.
Huyu viakiana.
Compound.
Ai.
Huyu fikiana
Panahitaji uvumilivu
Huyu shemegi aje anichezeshe makonde mimi.
Ni sawa kwa wanandoa kuishi ukweni?
ni sawa.
Si sawa kabisa.
Hapana kaka.
Jamani.
Sipande gari yako leo hata kidogo. Nitasamehe.
Niacheni basi kwanza, kwa nini niseme ni sawa?
Tuendelee.
Ni sawa kwa nini?
Unajua neno ukweni inawezekana watu wameshindwa kulitafsiri.
kabisa. Na pengine wanaenda na historia, masimulizi ya watu, mazoea ya watu.
Ehe, yani watu wanakopi na kupesti.
Ni alisikia, nani alisema, sijui kimetokea nini.
Unanielewa vizuri eh? Unajua ukweni ni nyumbani kama nyumbani kwingine. Si unanielewa? Ukweni ni nyumbani kama ni nyumbani kwingine. Yawezekana huyu mume bado hajajitafuta. Unanielewa vizuri? Lakini kipindi anajitafuta bado yuko nyumbani kwenye compound. Nikupeleke wapi wewe? Tutaishi hapa hapa nyumbani kwetu.
Utaki usioe.
Uongo, hapana, hapana, bado tulia, jipange.
Ukijiona hali bado.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Kwenda kumpa shida mtoto wa watu kwa sababu
Hivi we Aziza, ni wapi wamesema
Ukweni kuna shida?
Ni wapi wamesema kama unakaa kwenu usioe? Andiko gani limesema hivyo?
Alafu kwani hao wanaoolewa hawajui kama kuna wakwe?
Ndio nauliza pale, kwani kuna sehemu yani katika katiba ya nchi hii kuna kifungu kinakataza mtu ambaye anakaa kwao asioe?
Tunajua wakwe wapo.
Katika hiyo miongozo labda ya kiimani kuna kifungu kinakataza mtu asiende kukaa ukweni.
Shida inakuja moja.
Atuambiane kwanza hivyo kabla ya kukimbilia kwenye shida.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna eh? Sasa kama hakuna na hivyo vingine hakuna.
Tuangalia na uhalisia. Hapana, vipo. Vengine vipo.
Ngoja
Mnavileta nyinyi tu kwa nongo zenu.
Vimejaa tele. Na wako wanavileta wao wenyewe.
Kwa sababu wakati mwingine inawezekana Hadija, tatizo sio mama mkwe, sio baba mkwe, sio mawifi, pengine tatizo wewe ndio kipereto.
Wewe mwenyewe kabisa.
We.
Wewe moto kama uwapo unavyouona au tatizo kwa mama mkwe kweli?
Mariamu wa Migomba, unataka kusemaje? Msikie Mariamu Migomba.
Mi
Kwanza. Twende, mimi na tupo gari moja, tuendelee.
Hamna tatizo.
Labda unigeuke katikati.
Mimi niko na Kaboba bwana. Mimi niko na Kaboba.
Labda unigeuke katikati.
Popote alipo hata mtaroni mimi leo sawa.
sikugeuka. Mimi binafsi kukaa ukweni nikiwa ni mwanamke kwa kweli kuna changamoto kubwa, na hasa mwanaume akiwa anategemewa ama la akiwa hana kazi.
Never. Kabisa.
Kwa sababu gani? Kaboba, Aziza, Hadija na msikilizaji, kuishi ukweni kuna mtihani mkubwa sana. Sisi ni binadamu.
Sana. Tunaona.
Binadamu, siku unaamka, Kaboba amesema mtu kalala toka usingizini amenuna. Kilichomnunisha anakijua yeye mwenyewe. Asubuhi mimi nikikutana na wewe umenuna, kumbe wewe umenuna na yako, mimi ninaweza kuhisi umenunia kibinadamu. Dhana ya kibinadamu ipo. Sasa leo hii Kaboba, mpaka nijue hujanuna, mimi nishaumiza kichwa, nishachoka. Ukweni, kuishi ukweni nako ni mtihani.
Sana.
Kuna watu Kaboba, unaweza ukaamka asubuhi ukweni unaosha vyombo, ukimaliza unapika mama, ukimaliza pale unadeki nyumba nzima. Kuna mawifi kaka mguu juu.
Wewe kwenu hufanyi hivyo vitu.
Hata kama unafanya ni tofauti lakini.
Nafanya kwa nini nafanya kufanya kwenye chumba changu tofauti kufanya kwenye nyumba nzima Kaboba?
Ndio unafanya hivyo.
Hapana. Mmenielewa Kaboba? Ukweni kama ukweni, mimi nataka kuzungumza ukweni kama ukweni ni mtihani. Kwa mwanaume ni mtihani, kwa mwanamke ni mtihani. Kwa mwanaume ni mtihani vipi? Kwa mwanaume angalau unapakushika huko, unaweza ukaenda ukarudi jioni. Lakini mama mkwe kibinadamu kakaa tu bata pale kapuu, mimi nimeamua kusonya huyu bata naye
Alafu bata mkweo sasa.
mkwe wangu anatokea kumwambia baba, ni kwa sikwambii wewe, sio? Mwanaume anajihisi mama hii mara ya pili ananisonya, naye ni mwanaume, naye ni mtu. Kuna kuishi ukweni Kaboba, huna kazi yoyote, huna kazi mbaya, huna kazi nzuri. Leo hii sufuria ama kitu kinaweza kikadondoka hapo, ukaambiwa wewe pindua hiyo ndala huko. Mkwe unaambiwa kwa sababu si una kazi. Gazeti likipotea utaambiwa wewe ndiye ambaye umeiba.
Ndio umechukua.
Sasa huyu mume atakaa hivyo mpaka lini? Kuna haya maswali watu wanauliza. Sasa huyu mume ataishi hivyo mpaka lini? Kwa hana kazi. Kaboba, ukiishi ukweni kwa mwanaume ni manyanyaso makubwa, angalau kidogo mtoto wa kike atapata manyanyaso.
Nyi mnakariri, nyi mnakariri.
Hapana Kaboba.
Nyi mnakariri. Sisi tunafahamu watu kibao hapo kwenda maisha yanaendelea.
Kwanza ujue Mariamu, Mariam, kwanza ujue kuishi ukweni kuna ile kukosa uhuru. Uhuru unakuwa hauna, unataka kufanya kitu fulani, yani tuseme subiri, subiri.
Wewe unataka kutembea bila nguo?
So uko ndani kwako, ukiwa ndani kwako sote hivyo unavyojisikia.
Hiyo ndani kwako, sasa huku nje utatoka bila nguo?
Na joto hili la daa, ndugu yangu, muda wote manguo nguo ya nini? Na umekaa nyumba compound na watu, huwezi kujiachia.
Yaani hata kama ungekuwa kwako usingekuwa unazurura bila nguo uani.
Na kwambia hivi, unazurura kwani anakuona nani au kunguru anakuona? Kwamba usizurure bila nguo.
Roast nzuri
Wewe Aziza unasema wewe
Rosti nzuri hupiki, kwa sababu ukiwa kwako mwenyewe na mume wako, hata kama mtoto mmoja kijirosti kidogo kinyama robo kimeenda.
hupiki.
depo za uchoyo hizo.
Haya, familia compound nyama kilo 2. We unaondoka kwenu unapika mchele kilo 1, unafika huko compound mchele kilo 3.
Nyie mnakariri.
Siku ukipika boko unaanza kuambiwa oh, kakosea, sijui hajui kupika. Kumbe vile sio mazoea, umeenda kwa watu na wakataa uone, utaanza kuambiwa mjeuri.
Wewe hujui kupika usiambiwe.
Kaboba.
Kaboba.
Ngoja mimi nikusimulie Kaboba la kwangu.
Wewe hujui kupika usiambiwe.
Mie jamani.
Hujui.